Karibuni sana guys, some things are so unbelievable guys, I don't get it. Venye mtu atakuja kwa mtandao na ajaribu kuexplainia like how she have been going through, venye amekuwa akitreatiwa na boyfriend yake, venye amekuwa akidungwa mashindano, na in that time yenye anashare hata anauliza Mungu tu amchukue, Ati amchukue before December ifike, hata anaona haezi fikisha hata hiyo December, Kabla akufe. And all of a sudden ndio huyo ameenda. Yani hata hakuna mtu anaamini. Like guys, mtu atakuja aje kwa mtandao awaambie mashida zake zote. And guys, like mimi nikiwa hapa I was like, yo, unalia nini sasa wewe? Time yenye Milly anakuja analia kwa mtandao na anajaribu kuexplainia watu as in yeye ako na shida, amekuwa akitreatiwa vibaya na mwanaume. I was like, yo, unaachana na yeye na una move on, huh? But I think this lady was mad in love with this dog, cause huyu mwanamke kweli alilia kwa mtandao. And guys, mimi sikufikiria like inaweza kuwa karibu hivi, cause yani watu wamekuja kwa mtandao, like mtu anakuja anasema yeye, mi hata naomba Mungu nikufe, lakini it never happened. We have never seen something like that. It's unbelievable. Ha? Ati unasema tu hata heri tu ingie nyumba tu hivi ulale na ukufe. Mary amegojeka just one week. Just one week. Okay? Saizi kifo chake, hey, watu wako na mambo mengi sana. Kitu ya kwanza yenye nimeona kwa mtandao yenye imenistua, kuna watu wenye wanasema kuwa Mary ameuliwa, amekufa, yani akitoa mimba. Inasemekana kuwa marafiki wake wa karibu ndio wamesema kuwa amekufa akitoa mimba. Kitu ingine ya pili, watu wengi wanafikiria kuwa zile madawa zenye alikuwa anadungwa na the doc, cause hata yeye mwenyewe alisema kuwa the doc alimwambia, ama this guy alikuwa anamuita Zack, alikuwa boyfriend yake, alimwambia kuwa anaweza mdunga dawa na akufe tu pole pole. And yeye mwenyewe akakuja akasema, hata akatuonyesha, mnaona venye nimekuwa nikidungwa, hizi zote ni alama zenye nimekuwa nikidungwa madawa ndio ati nilale, unaona. And akisema hivyo anasema kuwa this doc alikuwa anamwambia like, yani hizi madawa anadungwa ndio sasa akuwe na ile steam, like yani wafanye mapenzi like, yani like crazy, unaona, yani like, yani inaitwa horror, yani ni kama mapenzi yani kama horror, yani wafanye mapenzi kama watu wenye wenda wazimu, yani kitu kama hiyo, okay. So watu wengi sana wana speculate ama wanafikiria kuwa inawezekana ama kuna uwezekano mkubwa hizi madawa ndio zimemuua Mary. Kitu ingine, familia jana walikuwa na kikao pale kwa nyumba ya Mary, na wakasema kuwa Mary alikuwa mgonjwa for just one week. Alikuwa na shida ya like ovaries zake zilikuwa zinatoa damu, yani alikuwa anatoa damu kwa tumbo ama nyungu ya mtoto. Inaitwa utumbo wa mtoto ama inaitwa aje? Ami sijui sasa hapo. So alikuwa anatoa damu. Sikumbuki hiyo nini inaitwa aje, hiyo ugonjwa inaitwa aje. So venye alienda kutreatiwa hiyo ugonjwa, kidney zake zikafail, na kutoka hapo akapelekwa ICU, na kutoka hapo akakufa. So mambo yamekuwa mengi, wakati ni mchache. Wengine wanasema ni depression. You know guys, it can be depression cause that lady, yani amelia sana kwa mtandao, amelia sana, yani anajaribu tu kuambia watu tafadhalini, me I'm going through a lot, lakini hakuna mtu like, unajua sasa wewe unasema nini? Ati mapenzi, mapenzi ya saa ngapi wewe, eh? Ati mapenzi na ku and no one could believe that love can kill. Okay, depression, watu wangu, depression, let me tell you. Nimeona hiyo interview Mary alifanyiwa, na ukiangalia pale akiongea, yani hata kama ana smile, ile smile yenye ana smile pale, it's yani ni smile yenye imejawa na uchungu. Okay, this lady ameelezea kuwa how she have gone through a lot kutoka her childhood. Kwa hivyo already ni mtu mwenye alikuwa na trauma, hata akikuja kuwa mkubwa alikuwa na trauma. Amesema trauma ilianza kwa wazazi wake, kulelewa, kupigwa, kudharauliwa kwa familia, and until time yenye alitoka hapa Kenya akaenda Germany kupata pesa, akakuja akasaidia, akakuwa anatumia mamake, ilhali akifika huku nyumbani alipata mamake hata ako na madeni, Hata hakuwa amenunua ploti, alikuwa ametumia pesa za ploti za kujenga, hakuna kitu alikuwa amefanya. And time yenye Mary alirudi nyumbani from Germany, ati Germany amekuwa treated vibaya na mzungu mwenye alikuwa amemuoa huko Germany. Alisema yeye hata hajui venye alirudi nyumbani. Yani that what she said in that interview. Yeye mwenyewe hajui hata venye alirudi Kenya. And from that time yenye alirudi hapa Kenya alikuwa amechoka, alikuwa na depression, stress, akasettle hapa Kenya. Na Mungu akamjalia akapata mzungu mwingine. Sasa huyu mzungu akakuwa na mtreat vizuri, akamnunulia nyumba, akamnunulia gari, na mtoto wake, watoto wake. Sasa watoto wawili, ako na kijana na ako na msichana anaitwa Sheila. So hao watoto wakakuwa sasa at least wanakaa maisha mazuri, but walikuja tena wakaachana na huo mzungu. So venye ameachana na huo mzungu, si ndio sasa akachukuana na wanaume wa Kenya. Okay? Wakachukuana na wa kwanza hawakuwezana, so ndio akapata huyu mwenye anaitwa Doc. Okay? So Doc yeye mwenyewe Mary anasema kuwa alikan, yani ni kama venye unaweza ambiwa na watu hapo kuna shimo, lakini wewe mwenyewe bado una insist tu, unaenda unaenda mpaka uanguke kwa ile shimo, ndio sasa utakuja kurealize kumbe na watu walikuwa wananiambia ukweli. Yeye mwenyewe anasema kuwa watu walimkanya, watu walimwambia hapana, don't dare, don't dare date that man, you know he's a womanizer. Ni mtu mwenye si mzuri, unasikia tu ako na jina ni daktari, lakini si daktari harari, aliambiwa, but yeye hakusikia. Akaenda akamdate, akakuja kwa mtandao, watu wangu, you know guys, mimi huyu mwanamke nimemjulia pale kwa mtandao. She's someone I have been following, and let me tell you guys, huyu ni mwanamke mwenye she's very famous, ako na almost 500K followers. Ukiona mtu mwenye ako na 500K followers, si mtu tu hivi hivi, lazima kuna kitu yenye alikuwa anafanya pale, watu walikuwa wanampenda na watu walikuwa wanafuatilia. So guys, mnajua watu wanapenda mambo ya mapenzi. So akiwa na this dog, walikuwa wanaingia pale live, wanaonyeshana wakikula, Mary anamkulisha nani kama mtoto, yani anamtreat vizuri guys. You could think behind the scene hakukuwa na kitu, lakini ile time waliachana ndio tulikuja kurealize hiyo, kumbe behind the scene mambo yalikuwa mengi, wakati ni mchache. So Mary alisema kuwa she was very very humiliated guys. Hata kuna picha yake ina trend, alikuwa amegongwa hapa na huyo doc, okay, aligongwa, na pia nasikia kuna time yenye pia alikuwa amegongwa teke la tumbo, unaona. And wakiwa pale unge realize kuna kitu mbaya, like wakiwa live pale wanapeana mapenzi, yani wewe hata unatamani lile penzi, lakini behind the scene mambo yalikuwa mabaya zaidi. So wakakuja wakaachana, ndio Mary akakuja na aka open up, akasema venye the doc alikuwa anamfanyia, venye alikuwa anampatia medication, venye alikuwa anamdunga mashindano and yani akaomba tu Mungu ammalize, akaomba Mungu tu, akaambia Mungu, mimi hata naweza tamani tu nilale na nisiamke. Na akasema yeye mwenyewe hata haoni akifikisha December, and here we are guys, few months from December, here we are, Mary is no more. Amekufa hivyo. And I believe the family, okay, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Kuna watu wenye wanasema ametoa mimba, you never know, because maybe kama ni mimba angekuwa na overbreeding, au venye tu familia inasema kuwa alikuwa na breeding ana aka overbreed sana, akakuwa amepoteza damu mingi sana, and that's why alienda in coma, akapelekwa theater, akafanyiwa operation, and after that ilibidi awekwe kwa ICU. So kuwekwa kwa ICU few hours ndio huyo ameenda hivyo guys. It's sad. It's very sad kuona ule ni mwanamke mwenye ako na watoto wake.
Guys, na ndio nawaambianga mapenzi ni mazuri. It's good to love, okay? And love where upende mtu mwenye anakupenda, lakini hata ukipenda usijisahau and always remember your children. Hata kama mtu anakufanyia madharau, hata kama usijifikirie tu we mwenyewe, remember your children, okay? Wewe utakufa, lakini watoto wako na wewe ndio tegemeo lao. Wewe unategemea mtu mwingine. Just know pia kuna wewe na wewe kuna watoto wenye wako pale wanakuangalia. Wale watoto wa Milly wangeulizwa hata Milly akae tu hapo akiwa kiwete na asiwahi wafanyia kitu, yani akae tu pale wakwetu wanamuona na waongeresha tu wanawachapia, wangesema yeye. Hawangesema akufe, hawangesema, wangesema tu aishi, wakuwe tu wanamuona. Lakini sasa hawakuwa na option because mamake alipenda sana mapenzi, na yeye mwenyewe akasema mimi na mimi siwezi kaa bila mwanaume. Huyu mwanamke alisema hivyo, alisema mimi siwezi kaa bila mwanaume, mimi napenda sana wanaume, lakini akajisahau na akasahau watoto wake, unaona? And that's why Milly amekufa. Guys, mi hata mkiniambia ni ugonjwa siwezi kubali, lazima mimi nitasema either ni depression na zile stress za ule mwanaume the dog. The dog hata kama alikuwa amepata current, the dog huyo mwanaume alimpatia stress sana na alimpenda. This lady alipenda huo mwanaume sana cause ile kulia yenye alilia kwa mtandao, yani alikuwa tu anaamka asubuhi analia. And hizi vitu zingine tunaonanga kwa mtandao guys, and you don't believe them. Ai, saizi itabidi sometimes, kama mimi si mambo mengi sana ya mtandao mi utapata nina believe. Mimi kwa 90, kwa 100% mambo ya mtandao utapata naamini tuseme kama 98, hiyo ndio utapata naamini, lakini ingine my friend si rahisi upate naamini, cause najua watu wanakoroga siku hizi, watu wanakaa chini wanakoroga mambo, so inakuwa ni ngumu kuamini. But saa hizi nimelearn kuwa sometimes ukiona mtu tu anakuja kwa mtandao and she or he is opening up, tafadhali sometimes it's good pia kutilia maanani. And sometimes pia kwa familia, if you see someone have opened up, don't talk when it's too late, huh? Usinini usi like don't show the love to that person when it's too late. Try to give love when she is alive, because you never know about the next moment. Maybe watu wa familia walikuwa tu wanaona kama ni content, kama venye pia sisi, kama mimi nilikuwa naona tu ni content, but now here we are, we are talking about her death. Na ni mtu mwenye ali open up, ni mtu mwenye at least angesaidika mahali, but imeenda tu hivyo, imeenda tu hivyo. Mimi in my condolences to the family watoto wake wawili, Mungu tu awaonekanie. Pia Milly alikuwa ame open up kuwa alikuwa anaangalia sister zake na brothers zake cause mamake alikufa. So it's a kind of sad situation and may she rest in peace.